Mafinga.
Ila mume wangu ni Uyole.
Waganga 25.
Ndio.
Ukitafuta nini?
Utajiri, waganga wengine nilikuwa naenda kutafuta mtoto.
Utajiri.
Ndio.
Kwenye utajiri hapo alikuwa masharti gani?
Kwanza niliwahi kupewa masharti ya kulala makaburini, nililala wiki moja.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hebu kampe ashikage kabisa pale. Awe ya kwako mama, nimekupa.
Asante.
Hiyo ya kwako mama.
Asante.
Ulilala makaburini?
Wiki moja.
Sijakuelewa wewe.
Yaani tuliambiwa, tulikuwa wengi, tuliambiwa tulale makaburini wiki moja tutapata hela.
Mlikuwa wangapi?
Wengi sana. Kama 50 hivi.
Kwa hiyo hii Njombe Mbeya mama
Kipindi hicho huyo mjukuu wa Mwakipande alikuwa Pawaga.
ilikuwa Pawaga.
Ndio tulipokuwa tunalala makaburini. Pawaga Iringa.
Kwa hiyo mlikuwa mna siku moja wote mnalala.
Ndio tuliambiwa tulale mfululizo hiyo wiki moja, baada ya hapo tutakuwa na pesa. Lakini
Sasa mlienda kuomba kibali serikalini
hatujui huyo mganga kama alikuwa na kibali. Ila walikuwa anajaza sana watu wengi sana.
makaburini. Ilikuwa ni kawaida tu.
Ndio alisema ndio hayo masharti, tutakapotoka hapo tutakuwa na pesa, lakini
Sasa wewe basi unalala juu ya kaburi mama au unalala pembeni?
juu ya kaburi, yani tunapelekwa makaburini, kila mmoja anaonyesha kaburi lake, analala juu yake.
We mama, we mama, we mama. Mama, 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 mama. Eh, jo. Mama umelala juu ya kaburi wiki mama.
Ndio.
Na usingizi unakuja.
Hamna usingizi, ila tu kuna vitu vya ajabu ajabu unakuwa unaviona basi.
Siku ya kwanza mama ilikuwaje? Ulipoambiwa kaburi hili hapa.
Siku ya kwanza sikuweza kulala usingizi. Kwanza tuseme wiki yote sikulala usingizi.
Ah, sasa kwa kwanza. Lakini kwa hiyo manake maiti inakuwa labda kichwa kiko huku na wewe unageziwa au unaona unalala huko.
Ni huko huko nilipogeukia maiti.
Haya mama, nyingine kali.
Na nilipotoka hapo, yani ninapoenda kwa huyo mganga nilikuwa na biashara. Lakini nilipotoka kwa yule mganga nikarudi, biashara yenyewe nikaja nikafunga, hata wateja wakawa hamna. Ndio kwanza nikafilisika, nilikuwa na mkopo ubaki, nikashindwa hata kulipa. Ikabidi niondoke Mafinga, maana nikawa natafuta.
Ngoja kwanza niseme hivi. Unajua kwa nini watu wengi huwa wanaweza kaenda kwa mganga akafilisika? Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu amekwenda kwa mganga huyo huyo wa mjukuu wa Mwakipande, leo ana hela, lakini kuna mwingine amekwenda na masharti yale yale, leo hana hela. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwenye asili ya kuzaliwa kwa mtu kunakuwa kuna mbegu ndani. Kama una mbegu ya kimungu hautafanikiwa kule. Hii ndio tafsiri. Yaani kama kuna mbegu ya kimungu kwako utajikuta unakwenda, lakini mwisho wa siku lazima urudi huko. Ehe mama,
Ni kweli babangu ni Mlutheran, lakini ni wale waliookoka na mama yangu. Kwa hiyo kwa mganga huko nilianza mimi kama mimi.
wazazi walikuwa kama
Wameokoka
na baba na mama, unaona?
wote wanasali Lutheran.
Unaona?
Mimi mwenyewe nimebatizwa, nimepata kipaimara.
Huko huko, lakini mwisho wa siku walikuta kitanda kaburi. Kingine mama kikali zaidi,
Basi nilipotoka kwa huyo ikabidi niende Malawi. Malawi nimeenda kwa waganga wawili. Haya, nimehangaika kote hamna, sijawahi fanikiwa kuwa na pesa.
wa Malawi alikwambiaje?
Wa Malawi huyo nilikaa kwake akaniambia ninywe dawa, afu ninapoondoka akanipa dawa.
Akaniambia nitumie baada ya muda nirudi tena. Sasa sikuweza kurudi tena.
Malawi huko.
Malawi. Haya, kwenye kutafuta mtoto ndo nimehangaika, nimekunywa kunywa dawa, mimi nilifanikiwa kuzaa watoto wawili, lakini baada ya hapo sijawahi pata tena mtoto miaka 20. Sasa kila nikienda kwa waganga na kunywa dawa sifanikiwi. Kila nikinywa dawa sifanikiwi. Mara ya mwisho nimekuja kunywa dawa kama miezi 5 iliyopita.
Ndio.
Nikakuta tu nimesimama kwenye siku zangu. Mimi nikajua ni mimba. Lakini kwenda hospitali nimeenda wiki iliyopita, wananiambia hamna mimba wala nini. Na kwenye siku zangu siendi. Basi ndo nikaona sasa hapa na madawa yote nikakusanya tu. Kuna siku niliwasha redio, mume wangu akawa akasema nisikilize huyu mtumishi, nikawa nasikiliza.
Mume.
Yeye ni mwenyeji wa hapa hapa, akasema kuna huyu mtumishi anatakiwa twende akakusaidie.
Yeye yupo hapo?
Amesafiri ameenda Dar.
Okay, atakusaidia.
Basi kwa tunawasha redio tunasikiliza. Mimi ndo nikaanza hata kuchukua Biblia. Biblia nilikuwa nimeiweka tu kwenye begi, kwanza nilikuwa sitaki hata kuigusa. Kwa hiyo nikaanza kusoma na Biblia, nasoma, nafungua tu kitabu cha Yohana. Yaani mahubiri uliohubiri leo, kitabu cha Yohana mimi nimekisoma chote. Nijikuta tu roho yangu inanituma tu kusoma Biblia.
Cha Yohana chote umesoma wewe.
Basi nikakuta tu yani roho inaniambia kusanya madawa yote humu ndani nenda kachome moto. Lakini hiyo roho imekuja baada ya mimi kuanza kusikiliza redio ya kwako wewe mtumishi.
Ndio.
Ndio nikakusanya dawa zote kama sukari.
Leo mara ya ngapi kuja?
Mara ya kwanza.
Leo.
Nimefika kwa mara ya kwanza.
Haya, mama, kunywa damu ya Yesu mama ukakae, utaenda kuzaa.
Asante.
Nenda kakae.
Ndio. Ndio. Nimeona tumbo linanyoka, nimeenda nimeona damu zinatoka.
Uko sawa.